Iran imepokea rasmi ndege za kivita aina ya MiG-29 kutoka Urusi katika hatua ya muda mfupi ya kuimarisha jeshi lake la anga, huku ikiendelea kusubiri ndege za kisasa zaidi aina ya Sukhoi Su-35, kwa mujibu wa taarifa za mbunge mmoja wa kamati ya usalama wa taifa. Abolfazl Zohrevand, ambaye ni mjumbe wa bunge la Iran, alithibitisha kuwa ndege hizo tayari zimetoka katika kituo cha anga cha Shiraz. Alieleza kuwa hatua hii ni ya mpito wakati ndege mpya za Su-35 zikitarajiwa kuwasili kama suluhisho la muda mrefu. Ndege za kivita za Urusi MiG-29 zimewasili Iran na zimehifadhiwa Shiraz. Hivi karibuni ndege za kisasa zaidi Sukhoi Su-35 pia zitawasili, alisema Zohrevand. Aidha, alibainisha kuwa Iran inatarajia pia kupokea mifumo ya kisasa ya ulinzi wa anga ikiwemo HQ-9 ya China na S-400 ya Urusi kwa idadi kubwa. Hata hivyo, Moscow na Beijing bado hawajathibitisha rasmi usafirishaji wa vifaa hivyo. Jeshi la anga la Iran limekuwa likikabiliwa na changamoto kubwa, kwani linategemea ndege nyingi za Marekani zilizonunuliwa kabla ya mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979 pamoja na idadi ndogo ya ndege za Kirusi na zilizoboreshwa kienyeji. Mnamo Januari, vyombo vya habari vya serikali viliripoti kukabidhiwa kwa ndege za kwanza za Su-35, lakini haikuelezwa rasmi idadi kamili inayotumika. Wachambuzi wa Magharibi wanadai kwamba ombi la Iran la ndege 50 bado halijakamilishwa kutokana na Urusi kuelekeza vipaumbele vyake kwenye vita vya Ukraine. Iran pia inabaki dhaifu kwenye mifumo ya ulinzi wa anga baada ya mashambulizi ya Israel mapema mwaka huu kuharibu mabaki ya mifumo yake ya S-300. Nchi hiyo ilipokea betri nne za S-300 kutoka Urusi mwaka 2016, lakini sasa zinadaiwa kutokuwepo tena. Ushirikiano huu mpya kati ya Tehran, Moscow na Beijing unaashiria kuimarika kwa muungano wa kijeshi Mashariki, wakati Marekani na washirika wake wakiendelea kuilenga Iran kwa vikwazo na shinikizo la kidiplomasia.